Ni sherehe mwanzo mwisho. Kurejea kwa Profesa Nasreddine Nabi ni kitendo ambacho wanajangwani wengi wamefurahishwa nacho. Ikumbukwe ya kwamba kocha raia wa Tunisia Nasreddine Nabi aliondoka Yanga Sports Club baada ya klabu hiyo kutangaza rasmi kuachana naye, ikiwa ni baada ya yeye kuomba kutoongeza mkataba, huku klabu kubwa ambayo ilikuwa ikihusishwa nayo ni Kaizer Chiefs. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na klabu hiyo, ilieleza kuwa Nabi ameomba kuondoka klabuni hapo ili kutafuta changamoto sehemu nyingine baada ya mafanikio kadhaa yaliyopatikana klabuni hapo. Ikumbukwe tangu kutua Yanga, kocha Nabi alipata mafanikio ikiwa sanjali na kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, mataji mawili ya kombe la shirikisho Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu hiyo hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Vilevile Yanga Sports Club ilimshukuru kocha Nabi kwa mchango wake tangu alipotua kikosini hapo, huku wakimtakia kila laheri katika safari yake ya kufundisha soka sehemu nyingine. Siku chache baada ya Profesa Nabi kuagwa katika mitandao ya kijamii ya klabu ya Young Africans, baadaye alitangazwa kocha mpya, ambapo klabu ya Yanga ilimtangaza Miguel Angel Gamond mwenye umri wa miaka 59, raia wa Argentina kuwa kocha mkuu wake mpya. Miguel Angel Gamond amewahi kufundisha timu mbalimbali ikiwemo Wydad Casablanca ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na CR Belouizdad ya Algeria. Kocha Miguel Angel hadi anatangazwa kama kocha mkuu wa Young Africans, anatajwa aliwahi kufundisha jumla ya vilabu 13 katika maisha yake ya soka na timu ya taifa ya Burkina Faso. Swali kubwa ambalo lilikuwa likihojiwa sana ni kwamba je, Miguel vingemtosha viatu vya Profesa Nabi? Angeweza kukabiliana na changamoto za mafanikio na kiu ya mafanikio ya wana Jangwani ambao kwa misimu miwili wamefanya vizuri? Je, ni kitu gani ambacho kingefanya wanajangwani waendelee kumkubali Miguel Gamond? Ni kama bahati kwa klabu ya Young Africans ambapo dili la Profesa Nabi na Kaizer Chiefs limeota mbawa. Klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ilimteua Molefi Ntseki kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Kaizer Chiefs ilikuwa ikihusishwa sana kumtaka aliyekuwa kocha mkuu wa Young Africans Mtunisia Nasreddine Nabi. Kwa utambulisho wa Molefi Ntseki kuwa kocha wa Kaizer Chiefs, ni dhahiri kuwa kocha Nabi alikuwa ametemwa na mambo yakawa bulbul kwa wanajangwani. Aliyekuwa kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi alieleza kuwa hawezi kuzungumza sababu iliyokwamisha dili lake na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Siwezi kutoa maelezo kwa heshima ya Kaizer Chiefs. Sitaki kuzungumza kuhusu tatizo ni nini katika mazungumzo. Samahani kwa hilo, alisikika Profesa Nabi akieleza hivyo. Nabi aliachana na Young Africans baada ya kumalizika kwa msimu uliopita akiwa ameipa timu hiyo ubingwa wa ligi kuu bara, kombe la FA na ngao ya jamii, lakini akiwa ameifikisha fainali ya kombe la shirikisho. Kaizer Chiefs imekuwa ikitajwa kwa muda mrefu kuwa inamhitaji kocha huyo, ambapo jana akihojiwa na gazeti maarufu la Afrika Kusini The South Africa alisema mazungumzo yanaendelea na ndani ya saa 48 wangekuwa wameshamalizana. Kwa sasa Nabi yupo nchini Tunisia kulingana na vyanzo mbalimbali, wakati wakala wake yupo kwenye mazungumzo na Kaizer Chiefs kuhusu nafasi ya kocha huyo. Sasa siku ya leo tumeamka na habari njema ya kwamba Profesa Nabi muda wowote ule anaweza akarejea ndani ya Young Africans, na silaha pekee ambayo inafanya wanajangwani wampokee Nabi ni namna ambavyo aliondoka Young Africans. Alipeana mkono wa kwaheri na wakutakiana heri huko aendako Profesa Nabi. Ikumbuke kwamba hata tajiri ambaye ni mfadhili mkubwa wa klabu ya Young Africans alimwalika Profesa Nabi mara baada ya kuondoka kwake, ya kwamba siku ya wananchi basi awe kama mwalikwa, afike ashuhudie kile ambacho kitatendeka siku hiyo. Hizo zote ni ishara ya kwamba Nabi anakubalika sana Young Africans. Nabi bado ni kipenzi cha viongozi wa Young Africans. Nabi bado anapendwa na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Muda wowote pengine likatokea lolote, Nabi hawezi kukosa timu wakati Young Africans wapo. Limeota mbawa. Klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ilimteua Molefi Ntseki kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Kaizer Chiefs ilikuwa ikihusishwa sana kumtaka aliyekuwa kocha mkuu wa Young Africans Mtunisia Nasreddine Nabi. Kwa utambulisho wa Molefi Ntseki kuwa kocha wa Kaizer Chiefs, ni dhahiri kuwa kocha Nabi alikuwa ametemwa na mambo yakawa bulbul kwa wanajangwani. Aliyekuwa kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi alieleza kuwa hawezi kuzungumza sababu iliyokwamisha dili lake na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Siwezi kutoa maelezo kwa heshima ya Kaizer Chiefs. Sitaki kuzungumza kuhusu tatizo ni nini katika mazungumzo. Samahani kwa hilo, alisikika Profesa Nabi akieleza hivyo. Nabi aliachana na Young Africans baada ya kumalizika kwa msimu uliopita akiwa ameipa timu hiyo ubingwa wa ligi kuu bara, kombe la FA na ngao ya jamii, lakini akiwa ameifikisha fainali ya kombe la shirikisho. Kaizer Chiefs imekuwa ikitajwa kwa muda mrefu kuwa inamhitaji kocha huyo, ambapo jana akihojiwa na gazeti maarufu la Afrika Kusini The South Africa alisema mazungumzo yanaendelea na ndani ya saa 48 wangekuwa wameshamalizana. Kwa sasa Nabi yupo nchini Tunisia kulingana na vyanzo mbalimbali, wakati wakala wake yupo kwenye mazungumzo na Kaizer Chiefs kuhusu nafasi ya kocha huyo. Sasa siku ya leo tumeamka na habari njema ya kwamba Profesa Nabi muda wowote ule anaweza akarejea ndani ya Young Africans, na silaha pekee ambayo inafanya wanajangwani wampokee Nabi ni namna ambavyo aliondoka Young Africans. Alipeana mkono wa kwaheri na wakutakiana heri huko aendako Profesa Nabi. Ikumbuke kwamba hata tajiri ambaye ni mfadhili mkubwa wa klabu ya Young Africans alimwalika Profesa Nabi mara baada ya kuondoka kwake, ya kwamba siku ya wananchi basi awe kama mwalikwa, afike ashuhudie kile ambacho kitatendeka siku hiyo. Hizo zote ni ishara ya kwamba Nabi anakubalika sana Young Africans. Nabi bado ni kipenzi cha viongozi wa Young Africans. Nabi bado anapendwa.